Miwani hawatupi. Tukiongoza huko ofisini, wewe ndo unaleta mgomo na wengine wanajaribu kufukuza kazi. Nimeomba bora mnifukuze kazi kwa sababu na mimi naomba kitendea kazi, yale maji yana bakteria kwa sababu na ule mwambo una sumu, wanashindwa kutusaidia. Unatoka humo usiku, umeingia saa 5, unatoka hata saa 6 za usiku, unalala macho yanauma. Ukiomba miwani wanaandika tu mabango. Ukienda ofisini kila kitu kipo, ila sasa vitendea kazi hamna.
Na hizo nyumba unazoziona pia wakati mwingine zinatumika ndio majiko, na ukiingia mle ni shida, na madirisha tuliyoagiza yatengenezwe sio ya design hiyo. Maana yake ukifunga pale tunarudi kule kule, hakuna hewa. Kwa hiyo hawa watu kiufupi wana shida. Alafu wanapougua kama hivyo hawalipwi, alafu mshahara ueleweke. Yaani usipofanya kazi unahesabiwa siku unazofanya kazi kwa mwezi. Usipofanya kazi haulipwi, hakuna matibabu ukiugulia kazini. Yaani kwa ujumla watu wetu hapo wanateseka.
Changamoto tunazopata mtu anapoumia, kwa mfano kama sehemu ya kazi, hawatumii muda maalum ya kumpeleka kwenye sehemu ya huduma. Changamoto ya kwanza. Ya pili, tunapofunga mkataba nyaraka tukainazo, ina maana hata kama ukipata labda wamekufukuza utakuwa huna haki ya kufuatilia haki yako. Changamoto nyingine kwenye mambo ya mshahara, atakiwa wao wanatupa tarehe 1, sio tarehe 5, wanatupa tarehe 5 ambayo mwezi ni siku 31, imezidi sana.
Sisi tutakwenda kuzungumza na huyo mkurugenzi wa mgodi huu ili tuweze kumpa malalamiko haya, lakini pia aweze kutatua haraka sana hizi changamoto zilizopo. Tunataka tuone nyinyi mnafanya kazi huku kwa ustaarabu, lakini pia mnafurahia pia kufanya kazi. Tunawapenda wawekezaji, lakini wawekeze kwenye maeneo na kuajiri watu walioko kwenye maeneo husika. Hata kama mtu anatoka eneo jingine, hazuiwi mtu kufanya kazi sehemu yoyote katika nchi hii. Lakini tuone wanaofanya kazi huku hawanyanyaswi, hawatukanwi, hawapigwi wala hawaonewi. Kwa hiyo hacheni ili tukalishughulikie haraka, na tunalishughulikia kuanzia leo na kesho pia, afu tuone sasa baada ya makubaliano hayo mwekezaji anaenda kutembea kwenye maelekezo yetu. Tunaelewana eh? Sawa.
Yesterday I was far from that. Then I ran at 6:30. I was there. I got the picture. Then I explained this to her, and I will be in Shinyanga on Monday again. I will go to meet with the DC and the Madini also you. That's not true. We provide all the PPE for the people. Some people, they don't want to wear that. And you know, there are some good workers, there are some bad workers, there are some bad workers.